Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu nduzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu wazidi ku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tuko sehemu ya Maganyakulo, Kwale County, walillahi alhamdu, tuko katika madrasa inayojulikana kama Dairatul Maarif. Dairatul Maarif ni madrasa ambayo kwamba yalelea mabinti, kwa lugha nyingine wasichana. Nimekuja mimi leo kuja kuwafikishia amana ya chakula mnachokiona hichi hapa, ambao kwamba ni amana kutoka kwa ndugu yetu, sahibi yetu, rafiki yetu, mzee yetu ambaye kwamba yuko America, Texas. Mwenyezi Mungu ambariki sana na Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Kiuhakika amesaidia pakubwa kwa amana kama hii. Lengo lake kanitumia amana, kanambia kwamba shekhe, angalia popote panapostahiki. Kwa nini mimi nilete hapa? Naleta hapa kwa sababu kwanza nafurahishwa na madrasa kama hii kwa kuweka sehemu ya kuwasomesha wasichana na mabinti. Leo wingi kati ya wasichana na wingi kati ya mabinti, Mwenyezi Mungu awaongoze, hawako sehemu kama hizi, wako kwenye mitandao katika TikTok na kwengineko, wanafanya yasiyostahiki. Tukipata mabinti ambao kwamba wana hamu ya kusoma na wako tayari kusoma dini yao, basi ni wajibu wetu kwenye sisi kusimama na wao, ni wajibu wetu kwenye sisi kuwa support kwa kile tutakachojaliwa na Mola wetu. Ndipo nilipopata amana kama hii, nikaonelea kwamba niilete hapa madrasa ili hawa mabinti tuzidi kuwapa nguvu, waendelee kuwa na hima ya kusoma. Tuwasomesheni mabinti zetu kwa sababu ndio akina mama wa kesho na ndio walengwa, kwa sababu na sote tunajua ya kwamba al-ummu madrasa, mama ni chuo. Sasa mama kuwa ni chuo, chastahiki chuo kipate mafunzo na kitoe mafunzo ambayo kwamba ni mema. Hapa niko na ustadh ambaye kwamba ndiye msimamizi wa sehemu kama hii, bali ahli yake, mke wake ndiye pia anayewasomesha na kuwasimamia zaidi mabinti kama hawa. Tumkaribisha tupe neno la shukrani. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh au bwanangu ukuteka ama wacheka, kwa sababu wajua pengine nikianza kuzungumza sitomaliza tena. Lakini nitafanya mafupi kwa sababu sisi pia tuko darasani vile kwa tusoma, tuweze kurudi katika nidhamu zetu za kimasomo. Ama kwa hakika ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo ambalo kwamba hatuna budi kulishukuru, kwa sababu imekuwa ni faraja kubwa kwetu mno kule kupata shekhe kuja kututembelea na kusalimia watoto wetu hawa.
Na kuweza kuwapatia nasaha angalau fupi ndogo kwa kadiri ya muda tulionao. Vile vile kuweza kuja na tunu ambayo kwamba ametutunukia na zawadi ambayo kwamba ametuletea tabaruku hii. Allah subhanahu wa ta'ala awabariki khairi wale ambao kwamba wameleta sadaka kama hii, na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akubariki khairi wewe ambao kwamba umetukumbuka ukaacha wengi huko nyuma ukaweza kutukumbuka sisi na ukatutunuku sisi zawadi kama hii ama sadaka kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila aliyeshiriki katika zoezi hili basi ambariki khairi na afungulie zaidi, na wale walioinua hatua zao mpaka kutuletea vile vile Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa hatua zao na awekee yote hayo katika mizani ya hasanati zao, si kwamba hayamfai mwanadamu mali wala watoto. Nikisema tu shukran wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Pengine kuna kuongeza.
Ni shukurani kutoka kwa ustadhi, lakini moja kati ya jambo aliloniambia nilipoingia hapa ni kwamba hapa walipo ndipo wanapolala. Kumetengezwa sehemu ya wao kuweza kulala, lakini changamoto ni kwamba hakuna kitanda hata kimoja. Kwa hivyo ni jambo la kheri kwa aliye na wasaa na nafasi asimamie jambo la kheri hilo kwa vitanda vote, ikiwa Mungu atamwafikia. Na lau kama Mungu hakukuafikia kwa vyote, basi kwa nusu ama hata mmoja, ashike kila mmoja kushika kitanda kimoja ama viwili, ili watoto hawa wa kike waweze kupata umakinifu kwenye kusoma. Mungu awabariki, Mungu ahifadhi ndugu yetu ulioko America, Texas. Mungu akutengezee mambo yako, ufurahike fi dunia wal akhirah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.